Naomba wale wanaompiga vita Ruto waachane na Ruto. Ruto hana uwezo, amezingirwa kwa kila njia atakayopitia, na hana jambo Ruto atakalolifanya, kwa sababu wenyewe walisema wataka kumwangalia kama yeye ni mwanamume. Hiyo hiyo ya Raila ama kuna ingine?
State of a nation. Ongea, ongea state of a nation.
Mama Tatu, Nchi inaendeleaje? Unaonaje wewe? Maisha sasa imeimarika ama unaonaje? Ikitathminiwa kwamba unga ilikuwa 260 sasa ni 120.
Haya, bwana mwenyekiti, bunge wazi la Changamwe, kwa majina naitwa Mama Tatu Mwangi. Mimi ni Mkamba jamani, mkitukana Wakamba mimi nalia, na nikiwaona wanaenda kombo na watukana. Mimi mada mlioileta leo kwamba nchi ienda vibaya, nchi hino haingeenda vibaya. Nchi hino inaenda vibaya kwa sababu wakati alipokuwa yuasimama Ruto, kwa sababu alipokuwa yuasimama Ruto alikwenda akamchukua Gachagua. Hakujua ni mtoto wa nyoka, alimuona ni mtoto mzuri, msamaria mwema. Akenda akamchukulia pesa mlimani, akamletea. Gachagua alikuwa hana pesa za kusimama urais, akamletea Ruto, akamwambia ndugu yangu, hizi shika tusimame. Kumbe vile alikuwa yuamchimba kama viazi tamu. Lakini Ruto aliposimama na kupata uongozi, Mkikuyu wa mlimani alipoteza mali zote za Kenya akaziangamiza Ulaya. Kenya ikabakia mwani. Sasa wanamcheza shere Ruto, akiitwa mbaya hamalizi zile yale mambo alikuwa ameahidi, kwa sababu amepingwa na hatafanya jambo lolote Ruto, hata mwaka tutakaoanza kesho hatafanya, atapingwa kwa sababu waume wamesimama wima kwamba hawamtaki Ruto, wanataka kumharibia, walete Mkikuyu mwenzao. Raila Odinga kule alikokwenda alipelekwa na Ruto kwa sababu asimwekee fujo huku Kenya. Siasa za Raila ni kali sana zikiwa hapa Kenya, na ndio akapelekwa kule, lakini sioni kama Raila atapita. Sioni kama Raila atapita, na kipita labda atakwenda mlimani kwa Ongweni ende akaombe, ndio atapita. Na nuyu Raila atarudi hapa hapa Kenya na siasa zitaendelea hapa Kenya, lakini nataka mfahamu wa Kenya, hii shida haitaisha kwa sababu jesi wale waliokuwa wakiandamana si wengine, ni watoto kutoka mlimani, ndio viongozi pale, na wale watoto kutoka mlimani wanapata amri ya kutoka mlimani. Mlimani ndio kitovu cha Kenya. Mlimani ndio matajiri ambao wameshikilia Kenya. Nataka muelewe kama hamuelewi. La mwisho kabisa, naomba wale wanaompiga vita Ruto waachane na Ruto. Ruto hana uwezo, amezingirwa kwa kila njia atakayopitia, na hana jambo Ruto atakalolifanya, kwa sababu wenyewe walisema wataka kumwangalia kama yeye ni mwanamume. Twende polepole, tuangalie yatakayokuja mwezi ujao wa Januari, na mtakuja kuniambia Mama Tatu alisema shida ambayo imeingia Kenya, njaa, mchafuko, mauaji ni mlima wa Kenya. Mimi sina zaidi, na kama wewe una akili kaa chini ufafanue kwa nini huyu nyanya asema hivi. Asanteni.
Asante.
Bwana Spika, wanabunge, Mimi jina langu naitwa Mama Tatu Mwangi, ni mzaliwa wa Mombasa Town, ni mkuzwa wa Mombasa Town, ni muolewa wa Changamwe na ni mzeeka wa Changamwe. Hizi siasa hazikuanza leo, na siasa za kwanza hapa Kenya zilianza siasa mbaya sana, ambazo ndizo zinaleta vifo vingi mpaka leo, kwa sababu zilianza na mtu aliyekatwa kichwa kikenda Ulaya. Ndio unaona Mwafrika akipata urais ama watu akipata uwezo wanafanya vile wanavyotaka. Narudi kwa mada ya Gachagua. Mimi nilimwambia Mheshimiwa President Ruto, wachana na Gachagua, kule mbele kuna ndovu. Nilimbembeleza sana mara mbili mara tatu, lakini kwa vile ni kinyanya hakunisikia. Lakini hivi sasa ndio atasikia. Shida zote ambazo ziko hapa Kenya zatoka mlima wa Kenya. Ule mlima wa Kenya ndiko shida zinatokea, na mlima wa Kenya ndio matajiri wa matajiri waliotajirika wakati wa Kenyatta. Hata haya maandamano yatoka mlima wa Kenya, na wanaoandamana ni watoto wa marais wale walioondoka, ndio wameshikilia ukanda wa maandamano. Sasa Bwana Ruto atatingishwa sana, kwa sababu Mkikuyu amesema hawataki kabila ingine, uhuru waliuleta wao. Mnaenda na opposite, mnazungumza tu, hamjui mwazungumza nini. Wakikuyu wanasema lazima uongozi urudi kwa Wakikuyu, kwa sababu Wakikuyu ndio waloleta uongozi huu. Lakini mkubwa Mau Mau aliyeuawa Dedan Kimathi alikuwa Meru. Why? Kwa hivyo Gachagua ana nguvu za kufanya atakavyo, kwa sababu yualala mlima wa Kenya na yuamka mlima wa Kenya. Habari zote yuko nazo. Mimi sina zaidi, sina haja kushikwa. Yangu ni hayo.